Baada ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kutengea wakulima wa kahawa fedha katika hazina maalum ya kuboresha kilimo hicho, wakulima katika eneo la Chwele wamehimizwa kuchukua fedha hizo ili kujiendeleza. Mwanahabari wetu Eric Lumbasi na Kapu la Uchumi.
Afisa wa shirika la New Kenya Planters Cooperative Union KPCU Sheila Wambui anahoji kuwa hazina hiyo ni muhimu kuwasaidia wakulima hao kununua mbolea pamoja na kuboresha kilimo hicho zaidi.
Ni yenu na imesaidia wakulima wengi katika sehemu mbalimbali za hii nchi. Na wakiweza kuchukua hii pesa na waone hapo mwisho vile hawana interest rates kubwa ama pesa nyingi ambazo wanazokatwa wakati rates zinapotolewa, watakuja kujua kwamba hii pesa iko na manufaa kwao, na tungependelea wakulima wasiogope kuichukua kwa sababu itawafaidi mwishoni. Umuhimu wa hii pesa ni mkulima apate pesa ya kujikimu kabla kahawa yake ifike kuuzwa, kwa sababu kuna muda mrefu katikati ya cherry kuletwa kwa factory na kahawa kufika kuuzwa, na wakulima wako na mahitaji ya pesa hapa katikati. Kwa hivyo hii pesa inawasaidia kujikimu wakingoja kahawa yao iuzwe, na pia inasaidia societies kutochukua loans.
Ni kauli iliyoungwa mkono na afisa wa eneo hilo Moses Wandwasi anayehoji kuwa kwa ushirikiano na wakulima watahakikisha wananufaika na ukulima wa kahawa, akisema wanatarajia kufikia zaidi ya vyama 50 vya ushirika eneo hili kuwapa uhamasisho.
Hii ni pesa yao na tunawa encourage waweze kuchukua ambayo haina interest kubwa. Tunawacharge only administrative cost ya 3% na so far tuna estimate karibu kila mkulima in Bungoma County waweze kuapply ndiposa hii pesa iweze kuwasaidia kukimu mahitaji yao kabla kahawa yao ijauzwa sokoni. Tuko na societies 54. So far tumetrain factories 20 na tunaendelea kuwatrain ndiposa wote waweze kufikiwa. Na ujumbe wangu kwa wakulima ni kwamba wakulima watokee in large numbers waweze kuapply hii pesa.
Wakulima waliopata mafunzo hayo wakisema hazina hiyo itawapa manufaa makubwa, huku akitarajia kupata mavuno maradufu kwa kahawa.
Hii mradi umetusaidia sana, na vile mwalimu ametuelezea watu wa KPC, New KPCU itatusaidia sana kama wakulima wa Chwele, kwa sababu percentage ya ama nini interest yao si mbaya, ni nzuri kabisa. Na saa hizi kila mkulima anahitaji farm input. Kahawa sio chakula kama mahindi ama kitu maharagwe. Hii inahitaji madini ya mchanga na pia ya matawi ikikuja kwa wakati fulani. Kwa wakati huo mkulima hana pesa yoyote, mambo ya school fees na nini imekula pesa, mkulima hana.
Ile pesa ambayo wanasema revolving fund hii mimi kwangu nimesema ni mzuri sana, kwa sababu wakulima wengi wanakosa idea ya kuendelesha kilimo chao bila kahawa, na vile wametufunza, niko na haki, wale wenye wamepata wamefuata watafaidika kwa kahawa yao.
Ni mengi ambayo wakulima wanatarajia kupata kwa New KPCU kama mbolea kwa bei nafuu na pengine kuangalia mambo ya mauzo ya kahawa.
Eric Lumbasi, West TV, Kapu la Uchumi.